Nataka tunene juu ya SOLOMON, na asubuhi ya leo utafanyika SOLOMON in Jesus name. Salamia jirani, mwambie leo utakuwa Sulemani. Salamia jirani, just greet your neighbor, mwambie utakuwa Sulemani leo. Haleluya. Mwambie hata kama wewe ni wa kike utakuwa Sulemani. Amen. Amen. Tuko na vijana ndani ya nyumba. Wacha nisikie vijana waseme amen. Vijana amen. Amen. Haya, wazazi amen. Amen. Haleluya. Kwa hivyo nataka ujumbe wangu utakuwa ya kwamba how to become SOLOMON, ama jinsi ya kufanyika Sulemani. Amen. Na nataka tuanze kwanza na kitabu cha Second Samuel chapter number 7. Hapo ndio naanzia, lakini ujumbe haswa itakuwa katika First Kings chapter number 5, but nataka tuanzie pale 7 ili tupate msingi wetu pale, our foundation pale, alafu tutaenda First Kings, lakini wacha tuanze na Second Samuel chapter number 7. Hallelujah. Tunaanzia verse number 1. Neno linasema, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstaheresha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba za mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ilifika wakati Daudi akiwa mfalme, Bwana amemsaidia, amekaa vizuri, anakula, amejijengea nyumba. Alikuwa na wazo, alikuwa na tamaa, alikuwa ana moyo wa kumjengea Bwana hekalu. Amen. Ilikuwa ni tamaa ya Daudi ya kwamba amjengee Bwana hekalu. Na kwa hivyo akaambia Nathan ya kwamba ninaona nijengee Bwana hekalu. Maana alisema mimi nakaa kwa nyumba nzuri, lakini sanduku la agano linakaa katika mapazia, linakaa katika hema, haliko mahali pazuri. Na kwa hivyo alitaka kumjengea Bwana nyumba, alitaka kumuinulia Bwana nyumba. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo tunaposherekea, tunapofurahia Bwana mahali Bwana ametuleta, maana ni furaha yetu, ni tamanio letu tukaweze kumjengea Bwana hekalu. Amen. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ni tamaa, ni haja ya moyo wa kila mtu ya kwamba akaweze kuacha nyuma shuhuda, akaweze kufanya kitu ambacho kitaonyesha ya kwamba aliishi dunia hii. Na kwa hivyo pia Daudi alitamani amjengee Bwana nyumba. Amen. Lakini alipomwambia Nathani nabii, Nathani aliambia Daudi, wewe ni mtu wa Mungu, kwa hivyo fanya kile ambacho kinakupendeza, fanya vile moyo wako unataka. Haleluya. Na kwa hivyo Biblia inasema Wakati Nathani alienda kwake, Mungu alimtokea Nathan akamwambia, enda umwambie Daudi, je, yeye atanijengea nyumba? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu Mungu hakutaka Daudi amjengee nyumba. Mungu hakupendezwa na Daudi amjengee nyumba, maana alitaka atakayejenga nyumba awe ni Sulemani, sio Daudi. Praise the name of the Lord. Na hapa swali ni kwamba kwa nini Mungu hataki Daudi ajenge nyumba, anataka Suleiman amjengee nyumba? Na ndio maana nasema siku ya leo unafanyika Suleiman in the name of Jesus. Hallelujah. Na kwa hivyo pale nataka uelewe, nataka tujifunze, nataka Roho wa Bwana atusaidie tuelewe ni kwa nini Mungu hakutaka Daudi ajenge nyumba, alitaka Suleiman ajenge nyumba. Na ni kwa nini leo ninataka ufanyike kuwa Sulemani. Nataka kibali cha Sulemani kikuwe juu yako. Nataka neema ya Sulemani ikuwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo tunapoendelea na ujumbe utajua ni kwa nini na utaelewa ni kwa nini nataka baraka ama neema ya Sulemani ikue juu yako. Kwa hivyo mstari wa 6 unasema namna gani? Wale ambao tuko pamoja pale wacha tusome. Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatalia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagiza mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Amen. Kwa hivyo hii ni ahadi Mungu anamwahidi Daudi, anamwambia ya kwamba nitakutengenezea mahali ambapo utakaa na watoto wako. Lakini hapo nyuma anamwambia, mimi sijakuuliza Daudi ukaweze kunijengea nyumba, maana tangu nilipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, nikawatembeza, nimekuwa pamoja nao, mimi sijaitisha ya kwamba ukaweze kunijengea nyumba. Na kwa hivyo kuna jambo ambalo Mungu anataka alete kwa Daudi. Praise the name of the Lord. Kuna jambo ambalo Mungu alitaka afanye kwa nyumba ya Daudi, kwa sababu Daudi kabla hajamjengea Mungu nyumba, kabla Mungu hajapata mahali pa kustarehe, alitaka adili ama amalize maadui zake wote, ndio apate mahali pa kustarehe, kusiwe na shida. Bwana Yesu asifiwe, kusiwe na matatizo. Kwa hivyo nataka twende tu kwa haraka, tusonge mbele katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 5, na utaona pale jambo ambalo litakujenga, Litakufurahisha na litakuwa la baraka sana. Kwa hivyo Daudi, jinsi tunaelewa, alikuwa na watoto wengi, lakini kuna mtoto Daudi alizaa ambaye anaitwa Suleiman. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na jina Suleiman, maana yake ama maana ya jina Sulemani, maana yake ni utulivu. Praise the name of the Lord. Ni kutulia, ni kuwa na utulivu, ndiyo maana ya jina Sulemani. Na ndio maana nataka asubuhi ya leo ukue kama Sulemani. Kwa hivyo nataka uangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza 5 kuanzia mstari wa kwanza. First Kings chapter number 5 kuanzia verse number 5. Ndipo Hiram mfalme wa Tiro akawatuma watumishi wake kwa Suleiman, kwani alikuwa amesikia ya kwamba wamemtia mafuta awe mfalme mahali pa baba yake. Kwa maana Hiram alikuwa akimpenda Daudi siku zote. Basi Sulemani akatuma watu kwa Hiram akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nimesema kuna kitu ambacho Mungu alitaka amalizane nacho ndipo Bwana akaweze kujengewa nyumba. Na kitu hiki kilikuwa ni vita, kwa sababu Daudi hangeweza kumjengea Mungu nyumba kwa sababu kila wakati Daudi alikuwa kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipigana vita kila mwaka. Daudi alipigana vita kila siku. Daudi alipigana vita kila saa. Na kwa hivyo wakati wa Daudi kumjengea Mungu nyumba haungepatikana. Na Mungu alitaka ajengewe nyumba wakati kuna utulivu, ili nyumba yake ikawe ni nyumba ya raha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu anamuinua Suleiman akaweza kumjengea nyumba baada ya Daudi kupigana vita na kumalizana. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ninataka nikuambie wewe uliye hapa, kuna mambo, haleluya, umetamani kuyafanya. Kuna mambo wazazi wetu walitamani, vile Daudi alitamani kujengea Mungu wake nyumba, lakini kulikuwa na vita, kulikuwa na mashambulizi kutoka kwa maadui zake, kulikuwa na vita usiku na mchana. Daudi hangeweza kupumzika. Daudi hangepata nafasi ya kumjengea Bwana hekalu. Haleluya. Na ndio maana siku ya leo tuko katika kusherekea, maana Bwana ametuneemesha tukapata kile ambacho tumepata. Haleluya. Kwa hivyo kuna vita ambavyo Daudi alikuwa navyo. Sisi wengine wetu kama wazazi, kuna vitu hauwezi faulu katika maisha kwa sababu ya vita unavyopigana. Kuna vitu wazazi hawangevifanya kwa sababu ya vita walivyokuwa nao, na vita vile kwa sababu walipigana, wewe mtoto umekuja kurithi baraka. Praise the name of the Lord. Kuna vita unapigana kama mzazi, watoto wako wasome, watoto wako wawe werevu, watoto wako wafanikiwe. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo kama mzazi, kama baba, kama mama, hauwezi yatekeleza kwa sababu ya vita unavyopigana. Haleluya. Kuna mzazi ndani ya nyumba, kuna kitu unajinyima kama mzazi, kuna kitu unajinyima kama Kiongozi ili mambo fulani yakaweze kufanyika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Daudi alipigana, hakutaka adui asimame mbele zake kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kulikuwa na vita usiku mchana, Daudi akipigana vita ili Israeli iishi vizuri. Haleluya. Na kwa hivyo ili mambo yakuwe sawasawa, ili tuwe na ushindi, kuna vita vimepiganwa mahali. Ili tufike siku ya leo kusherekea, tufike siku ya leo kusema Bwana ametutendea, kuna vita mtu amepigana. Kuna mahali mzee alijinyima, kuna mahali wewe kama kiongozi ulijinyima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ushindi hauji tu, kuna kitu umepigana ili uweze kuingia katika huo ushindi. Na kwa hivyo Daudi, Biblia imetueleza hangeweza kumjengea Bwana nyumba kwa sababu ya vita vilivyokuwa vinamzunguka. Amen. Kwa hivyo hapa tunaambiwa Mfalme Hiramu, mfalme wa Tiro, alituma ujumbe kwa Daudi, kwa Suleiman, maana alisikia Suleiman amewekewa wakfu kuwa mfalme. Na kwa hivyo Sulemani anatuma pia ujumbe, anamwambia mfalme, unaelewa jinsi baba yangu alikuwa na vita, hangeweza kujengea Mungu nyumba, na kwa hivyo mimi nataka nimjengee Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa inatupa wazi kuelewa ya kwamba wakati mtu anakuwa kwenye vita, wakati mtu anapigana, kuna uwezekano mambo fulani usiyatekeleze, kuna uwezekano mambo fulani usiyafikie kwa sababu ya vita ambavyo unapigana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa wewe ni mtoto wa mzazi fulani, kuna kitu baba yako alijinyima ukaweza kusoma, na ndio maana unafurahia na kukula jinsi unakula, ndio maana unafanya kazi unayofanya, kwa sababu mzazi alipigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi alipigana vita na akashinda. Kuna zingine hakushinda, na ndio maana wengine wetu hatujafikia hatima tungefikia. Kwa hivyo kuna vita pia wewe unapigana ili watoto wako wasiingie katika tatizo fulani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mstari wa 3, kuna jambo nataka uone pale. Yule ambaye yuko pale, inasema namna gani? Inasema, umejua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ila leo, verse number 4, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Haleluya! Maana wakati maadui umewaleta chini ya miguu zako, wakati umepigana na poverty ukasomesha mtoto, umepigana na mila ukatoa watoto katika mila, ukapigana vita ya kutosoma watoto wakasoma. Kwa hivyo mtoto wako anaanza kuishi maisha ya raha, maisha iliyo na starehe, kwa sababu kuna vita umepiga.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Sulemani anaelewa, anasema sasa mimi ninaishi maisha mazuri, nina maisha mema kwa sababu baba yangu alipigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mfalme wa Tiro anaanza kutuma ujumbe kwa sababu anaelewa kuna mambo yanaenda vizuri. Ni wangapi wanaelewa kama uko kwa vita hauwezi kuwa na marafiki? Wangapi wanaelewa hivyo? Wakati uko katika vita hakuna rafiki atakuja karibu, lakini wakati mambo yamesettle, wakati umeanza kuenjoy, kila mtu atataka kuitanishwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu mambo yako sawa. Kwa hivyo wakati uko katika kusherekea, wakati uko katika kufurahia, marafiki watakuja, wageni watakuja, watu watakuwa wengi, hali itabadilika kwa sababu ni wakati wa sherehe, ni wakati uko katika amani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hivyo kuna jambo nataka tuende deep tuelewe. Wakati umeingia katika raha, vita umepigana, hali imebadilika, maisha yamekuwa sawa, uko katika raha, unafurahia, hapo tusipokuwa keen, shetani huingia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunazungumzia kushukuru Mungu, kwa nini tunasema kushukuru Mungu? Sio tu kusherekea, lakini kushukuru Mungu haswa, neno kamili ni kwamba unakumbuka Mungu kwa mema amekutendea. Ndio maana tunasema kushukuru Mungu, yaani unashukuru kwa yale ambayo umetendewa na unashukuru Mungu. Kwa hivyo unakuwa na ombi la kushukuru, sio tu shukurani, lakini tunashukuru Mungu, maana ukiwa na shukurani ambazo hazishikanishwi na Mungu, utaanza kufanya vitu ambavyo ni vya kupendeza tu mwili na kufurahia na usahau Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mungu anaambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi ile mkakula mkashiba, msije mkastarehe mkanisahau. Maana wakati watu wanapigana na wakashinda, wakaanza kukula na kunywa, mara mingi humsahau Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio maana tatizo lilianza kwa Mfalme Sulemani. Baada ya kukaa katika amani, akafanya amani na kila mtu. Hakuna taifa lilipigana na Sulemani, hakuna mfalme aliinuka kinyume cha Sulemani. Sulemani alianza kufanya uovu mbele za Bwana na kuoa kila yule angependa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio kwa sababu Mungu alikuwa amemwonya Sulemani. Fungua nami katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28. Huyu ni Mungu anamwonya Suleiman kupitia baba yake. Verse number 9, 28 verse number 9. Anasema namna gani? Anasema, nawe Sulemani mwanangu. Tuko pamoja pale Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9. Inasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote.
Yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Hili ni onyo. Bwana anaonya Daudi, Suleiman, ya kwamba Suleiman, Bwana amekuchagua, anataka wewe ndiye utamjengea nyumba. Na nimesema Suleiman hakuna vita angepigana, maana Daudi alikuwa amepigana vita. Na kwa hivyo Suleiman, onyo kwake ni kwamba utakapoinuliwa na kukaa katika hicho kiti, jitunze, jiangalie, tafuta Bwana, wacha moyo wako ukamwelekee Bwana, usije ukamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo tumekuja kumkumbuka Bwana na kumwambia asante, ili tukaweze kukumbuka ni yeye ambaye ametenda mambo haya. Praise the name of the Lord. Tujue ni Jehova ametenda mambo haya. Haijakuwa ni kwa nguvu zetu, haijakuwa ni kwa uweza. Kwa hivyo tukaja tukastarehe, tukaanza kukula na kunywa, tukasahau ni Mungu aliyetenda mambo haya. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wapendwa, kanisa la Mungu, wakati Mungu anainua mwanadamu, Mungu anainua mtumishi wake, kile ambacho Mungu anataka ufanye ni kila wakati ukaweze kukumbuka na kupeana shuhuda zake. Praise the name of the Lord. Kwa nini kupeana shuhuda za Bwana? Ili shetani aendelee kukaa chini ya miguu yako. Maana wakati unapeana shuhuda, wakati unasema ni Mungu alitenda, shetani kila mara, sawasawa na Revelation 12 verse number 10, ya kwamba kwa ushuhuda wetu tulimshinda nani? Tunamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Kwa hivyo wakati unasema ni Bwana alitenda, ni ibilisi unaendelea kumkanyagia chini. Maana tunaposahau kumtaja Bwana katika baraka zetu, kumtaja Bwana katika kuinuliwa kwetu, haleluya, sisi wenyewe huanza kujiinua. Maana usipomtambua Bwana katika matendo yake, nafsi yako itaanza kujiinua na kuanza kuona ni kwa uweza wako mambo hayo yametendeka. Na ndio maana Mungu anataka ukaweze kumuinua yeye, akaweze kujulikana ni yeye ametenda. Praise the name of the Lord. Na wakati unamuinua Bwana, basi kiburi chako kinarudi chini, naye Bwana anabaki kuinuliwa. Praise the name of the Lord. Tunapopeana shukrani kwa Bwana na kumwambia Bwana, jambo hili ni wewe ulitenda. Bwana, hili wewe ndio umetenda. Baba, hili wewe ndio umetenda. Yeye anabaki kuwa juu, yeye anabaki kuinuliwa. Na wakati unamuinua mwana wa Adamu, wakati unasema Bwana ni wewe umetenda, shetani hana lolote ila kuinama na kurudi chini na Yesu kuweza kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokosa kumuinua ama kupeana ushuhuda, wakati unanyamaza, unaanza kujiona ni wewe, ni wewe, ni bidii yako, ni nguvu zako, ni uweza wako, basi nafsi yako hujiinua na Mungu hawezi kuwa na nafasi katika.
Maisha yako. Praise the name of the Lord. Rudi nyuma kidogo katika hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Haleluya. Kuna jambo nataka uone pale, jambo mzuri, jambo kubwa. Hebu tuanzie verse number 5. Inasema ya kwamba tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi. Amen. Bwana amenipa wana wengi. Amemchagua Sulemani mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana. Na ndio maana nimesema leo mpaka ufanyike kuwa Sulemani, kwa sababu Bwana ana watoto wengi, ama Daudi ana wana wengi, lakini ni Sulemani ambaye Bwana amechagua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Sulemani mahali hapa. Ninasema ufanyike Sulemani kwa sababu Bwana anakuchagua leo. Bwana anakuchagua wewe ukaweze kumjengea nyumba, wewe ukaweze kuingia katika baraka za Daudi. Praise the name of the Lord. Ni wewe Bwana amechagua ukaweze kuingia katika hizo baraka za Daudi na ukaweze kujenga nyumba. Haleluya. Anasema akaniambia, Sulemani mwanao ndiye atakayeijenga nyumba yangu na nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu. Haleluya, haleluya. Bwana na akuchague leo. Wacha Bwana na akuchague ukaingie katika baraka hizi ambazo ni za Daudi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hizi baraka zinatafuta mtu, ni wewe kujiingiza katika hizi baraka na ufanyike, haleluya, ufanyike mmoja wa hizi baraka. Praise the name of the Lord. Nataka nikueleze hivi na ujue tangu Yohana mpaka siku hizi za Karanja Mark, ufalme wa Mungu haupeanwi tu, lakini wenye nguvu wanajiingiza ndani na wanachukua kwa nguvu. Ni wewe kuingia katika hizi baraka. Haleluya! Na kusema ninaingia kwa hizi baraka, mimi nitakuwa kama Sulemani. Bwana utanichagua, Baba nitakutendea. Haleluya! Na wakati unaingia katika baraka hizi, Biblia inasema katika verse number 9, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Haleluya! Utafanyikaje Sulemani wakati unamjua Baba, unamjua Mungu wa baba yako? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajua Mungu, hii ni mojawapo ya tikiti ya kujifanya kwa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hakutakuwa na Absalom hapa. Hautakuwa na roho ya vita, hautakuwa na roho ya kutaka kugrabu baraka, lakini Bwana atakulocate. Baraka za Mungu zitakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninasema mtu anafanyika Sulemani katika jina la Yesu. Wakati unamjua Bwana, wakati unamwelewa Bwana, wakati unamtambua Bwana, hiyo ni ticket ya kuanza kupokea baraka za Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Sulemani ni mtu ambaye wakati Mungu alitaka kumbariki, aliambia Mungu, mimi sitaki baraka hizo zingine, ni kitu kimoja ninahitaji, nataka hekima yako, nataka hekima yako. Hakutaka hata upanga wa Daudi ili apigane vita. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitaka wisdom. Haleluya. Na kwa hivyo wakati unataka wisdom ya Mungu, Hiyo ni njia moja ya kutambua unamhitaji Mungu, na wakati Mungu anakuwa upande wako, Bwana Yesu asifiwe, baraka za Daudi zinakuja kwako automatic. Baraka za Daudi zinakuja juu yako automatic. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo inasema, na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu. Haleluya. Atatia bidii kuzitenda amri zangu. Amen. Kwa hivyo lazima tutie bidii kutenda amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutie bidii. Tusiseme tumefika wapendwa, bado. Haleluya. Tusione tumefaulu, bado tuko katika mwendo, tuko bado. Shalabosaya, bado hatujafika wapendwa. Haleluya. Lazima tutie bidii tunaposherehekea siku ya leo, tunapofurahia siku ya leo ya kwamba Bwana ametuwezesha. Na tunaposema kusherehekea, unajua wengine hawajui tunasherehekea nini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajui kwa nini tunasherehekea. Wengine hawajui ni kwa nini tunafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimetangulia kusema tulipoanza huduma tukiongozwa na mtumishi wa Bwana, hatukuonekana tungeweza, na tulikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walibaki kwa barabara, wengine wakasema mambo haya hatutayaweza, wakaenda, na Mungu akaleta wengine. Amen. Na Mungu ametusaidia, tumeenda huo mwendo, na tukawa na maono ya kwamba Mungu atusaidie tupate mahali ambapo tutamjengea Bwana hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaanza kidogo vile Mungu alituwezesha, na tukakimbia hizo mbio. Karibu sasa inaelekea miaka zaidi ya 2, na Mungu akawa not zaidi, na Mungu akawa mwaminifu, kwa sababu tulianza siku za corona zaidi ya miaka sijui 5. Mungu amekuwa mwaminifu. Tumekimbia hizo mbio, tumekimbia hizo mbio. Maono ni kama yanakufa, kama bado yanaendelea, lakini Bwana ametusaidia. Imefika wakati kile tulichomuomba Bwana ametukamilishia. Na ndio maana tunasema Bwana afanye nini? Ashukuriwe. Na ndio maana tunasema leo tunamrudishia Bwana shukrani kwa kile ambacho Bwana ametenda. Na ndio maana nikasema ya kwamba kuna watu walikuwa na tamaa ya kufanya mambo haya lakini hawakuweza. Kuna watu walitamani hata wapate vile sisi tulipata, lakini hawakuweza. Mungu hakuwapa hiyo neema. Mungu hakuwapatia hicho kibali. Mungu hakuwapa hicho kibali. Lakini Mungu aliteua watumishi wake, wewe na mimi, ambaye nasema sasa sisi ni kama SOLOMON, ili tukaweze kuyafanya mambo yale. Praise the name of the Lord. Na Mungu ametuneemesha. Tuko pale ambapo tuko, tunasema Bwana ainuliwe, Yesu ainuliwe. Na ndio Bwana Biblia inatuambia ya kwamba wakati utaingia mahali pale, uendelee kuwa na bidii, uendelee kupasista, ili njia yako ikaendelee kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salamia jirani, mwambie hata kama wewe sio SOLOMON, unafanyika SOLOMON leo. Haleluya. Hata kama inaonekana mambo yako haikuwa inaenda sawasawa kule kwingine, wakati unashika hii baraka na wakati unaingia kwa hii anointing, Wewe unafanikiwa in the name of Jesus. Haleluya! Maana hii ni baraka ambayo haiwezi simamishwa, ni baraka ambayo shetani hawezi kuja kinyume chake na akaweza kusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Daudi alianza lazima Suleiman aikamilishe. Kile ambacho Bwana alianzisha kwa maisha, kwa sababu si Daudi alianza, ni Mungu mwenyewe alimchagua Daudi na akasema, nitamuinua mfalme atakayeongoza watu wangu Israeli, na akamuinua Daudi, na Daudi anamwachia mtoto wake Suleiman. Na kwa hivyo kile ambacho Mungu alianzisha ndani ya Daudi na Suleiman amechukua, ambaye ni wewe, lazima Bwana atahakikisha umekikamilisha. Kile ambacho unahitaji, ndugu yangu, dada yangu, ni wewe kuwa na bidii katika kumjua Bwana, ni wewe kuwa na bidii katika kumtafuta huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumeamua blanketi tunaweka kando, tunataka tumtafute huyo Mungu. Haleluya! Tumedecide kumtafuta Bwana kwa sababu kuna mambo Bwana anataka kufanya Kakamega hii. Kuna jambo Bwana anataka kufanya katika mji huu, na atafanya akitumia wewe, akitumia mimi. Tunaenda kuraise madhabahu hii Kakamega ambayo itabadilisha Kakamega, ambayo itabadilisha mji wa Kakamega. Shout amen. Haleluya. Na yule anaenda kufanya si mwingine, ni wewe. Wewe ndio unaenda kusimamisha hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani nasema unaenda kusimamisha hayo madhabahu? Maana wewe ndio Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walitangulia hawangeweza. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa mbele yako hawakuweza, hawangeweza kusimamisha, lakini Bwana amekuinua katika kizazi hiki ili ukaweze kutenda kile ambacho baba yako hakufanya, kile ambacho wachungaji waliotutangulia hawangefanya, kwa sababu walikuwa na vita. Kuna upinzani ulikuwa juu yao, kuna vita vilikuwa juu yao, kuna mambo magumu yalikuwa juu yao, lakini wewe Bwana anaenda kukuinua. Bwana anaenda kutengeneza njia mbele yako. Bwana anaenda kuandaa makao mbele yako. Unaenda kukaa katika raha, unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Wacha nisikie amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya huko nyuma, unajua usiseme ya kwamba wakina nani wangekuwa. Wewe ndio mtu Bwana anaenda kuinua. Mungu aangalii tena Daudi, Mungu anaangalia Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie wachana na Daudi, wewe ndio Sulemani, lazima tuende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie nani angefanya, wewe ndio Bwana anataka ufanye kile ambacho nani alishindwa kufanya. Praise the name of the Lord. Haleluya. Kile ambacho wazazi wetu walishindwa, ninakiweza katika jina la Yesu. Kile ambacho waliotutangulia hawakufaulu, sisi tunaenda kufaulu. Kwa sababu gani? Maana Bwana ametengeneza amani kote kote, in the name of Jesus. Haleluya, haleluya. Ninahisi kuhubiri, ninahisi kunena na mtu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema unaenda kufaulu? Maana Bwana anatengeneza amani. Mkono wako wa kulia, Bwana anatengeneza amani. Haleluya. Na hata adui wakiinuka na silaha zao hawatakuweza. Kama hawakuweza Daudi, wewe hawatakuweza. In the mighty name of Jesus. Haleluya. Wacha nisikie amen. Kwa nini ninasema unaenda kuinuka? Ni kwa sababu Bwana anaenda kutengeneza amani. Na wale Na wao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakuonea ambaye atafaulu, lakini kile kitafanyika, badala ya kukuwa maadui, wataanza kuwa marafiki zako. Haleluya! Hata Malkia wa Sheba atakuja akikusifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu utukufu wa Bwana uko juu yako. Haleluya! Wale ambao walisema huwezi, wakati wataona hekima ya Mungu juu yako, watakuja wameinama, watakuja wamenyenyekea, watakuja na vitu wakikuletea zawadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utukufu wa Bwana uko juu yako. Haleluya! Labda hujaelewa, kanisa ya Solution, kuna neema Bwana anaachilia juu yetu. Kuna neema Bwana anaachilia juu yetu. Kuna neema, nasema kuna kukibali, kuna grace ambayo Bwana anaachilia juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunamtafuta Mungu asubuhi, tunamtafuta Mungu katika nyumba zetu, Bwana anakuja juu yetu. Na wale ambao walikuwa ni maadui wa baba yetu Daudi, sasa wanageuka, wanakuwa si maadui, wanakuwa ni destiny helpers. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maadui wetu, hata tunaposherekea, nimesema wakati wa kusherekea, hata maadui wanaingia katika hiyo sherehe. Haleluya, haleluya. Haujanipata bado? Unajua wakati wa sherehe, hata wale ambao walikuwa wanasema hawezi, watakuja kusherekea na wewe. Wale ambao walisema ya kwamba hautafanikiwa, wakati wanasikia umefanikiwa, wanakuja kwanza kusherekea. Watu wanakuja kusherekea na sisi tunapoingia katika hii sherehe ambayo ni ya milele, watu wanakuja kusherekea na sisi. Patia jirani yako hai tena, mwambie hata maadui wanakuja kusherekea na sisi. Haleluya, haleluya. Na kwa hivyo kama maadui wanasherekea na sisi, sisi hatuna adui. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa hauna adui, maadui zako wanakuwa marafiki zako. Na unajua kuna kitu kibaya ujifanye adui na unakula na mtu. Unajua hauwezi kula na adui yako, maana wewe ni utalaaniwa bure. Vile unavyokula vitakuwa kama tanzi kwako. Na kwa hivyo wanapokuja wale maadui wanaungana na sisi, wanaungana na sisi, wanaanza kuimba wimbo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kuimba wimbo wetu, wimbo wa haleluya, hosana kwa Bwana, haleluya, haleluya. Hey. Unajua kuna mtu anaitwa Lut. Amen. Lut, kuna wakati Mungu alitaka kuharibu Sodom na Gomora. Unajua Lut ni kazi ya nani? Ya Abraham. Na kwa hivyo wakati walikuwa wanaenda, Abraham akaambia Lut, wewe chagua mahali utaenda. Lut akasema mimi nitaenda pale, maana aliona mahali pale ni pazuri. Lakini wakati alienda pale, kumbe ulikuwa ni mji mbaya. Haukuwa ni mji ambao unatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akataka kufanya nini? Achome huo mji. Na wakati Mungu alitaka kuchoma huo mji, Mungu akaambia Lut, toka kwa huu mji, maana ninaenda kuharibu. Biblia inasema, unajua wasichana wa Lut wawili walikuwa wameoleka kwa watu wa huo mji wa Soari, walikuwa wameoleka huko. Na kwa hivyo Lut, kwa sababu ya kuogopa, alienda kwa vijana wake waliokuwa wameoa binti zake, akawaambia, wapendwa, unajua Mungu ataharibu huu mji, kwa hivyo mtoke pamoja na Binti zangu mtoke, Mungu ataharibu. Lakini Biblia inasema hiyo maneno ya Lut ilikuwa kama story kwa wale wakwe zake, ilikuwa ni kama anawapigia story, hawakushikanisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anawaambia lakini hawashikanishi. Na kwa hivyo Biblia inasema Mungu akatuma malaika zake akamwambia, nenda waambie Lutu, hii mji inaenda kuharibu, mwambie achukue binti zake atoke. Na Biblia inasema Lut akafanya kuchelewa chelewa, akafanya kuchelewa chelewa. Malaika wa Bwana wakamshika mkono pamoja na binti zake wote, wakawatoa nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akawatoa. Baada ya kuwatoa, akawaambia endeni mkimbilie mlima. Oh, kuna ujumbe mahali hapa ya kwamba kuna watu, wakati tulikuwa tunasema mambo ya kujenga na kununua shamba, walizani ni mzaha, hawakushikanisha ujumbe. Yesu asifiwe. Hawakuelewa, hawakujua mpango wa Mungu. Mungu akakuja akashika mtumishi wake mkono pamoja na binti zake, mkashikwa mkono mkatolewa katika huo mji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akawaambia tokeni, enda mkajianzie mahali. Hallelujah. Bwana ametutoa mahali. Bwana ametutoa mahali. Haleluya. Patia jirani high five. Mwambie Bwana ametutoa mahali. Mwambie Bwana ametutoa mahali. Haleluya. Unajua hauelewi, wale waliobaki kule waliangamia. Wewe uko heri, haujaangamia, haujaangamia. Malaika wa Bwana alikubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Haijakuwa rahisi, ni mkono wa malaika umetubeba. Haleluya! Wakati naona haya nafurahia. Malaika akawaambia tokeni, endeni. Wakaenda, na akawaambia ya kwamba mtu yoyote asiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako usiangalie nyuma, mwambie tunasonga, tunasonga. Hii ni mwanzo, tunasonga. Lakini kwa bahati mbaya bibi ya Lutu akaangalia nyuma. Mwambie mimi si kwa hao. Ambia jirani, mimi si kwa wale wanaorudi nyuma. Mimi si kwa wale wanaoangalia nyuma. Haleluya! Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, wacha nisikie amen. Hatuangalii nyuma. Kama Bwana ametenda, ametenda lile, ametenda hili, kuna lile anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana ametubariki, anaendelea kutubariki. Haleluya, haleluya. Ni furaha ya aina gani kama Bwana ametuinua kiwango hiki? Tuna sababu zote za kumwambia Bwana unaweza. Haleluya. Yes, vita zilikuwa kali kwa Daudi, tunaelewa wale hawangeweza kuturidhisha, lakini Bwana ametupa jina, anaitwa amani, anaitwa utulivu, jina lake Sulemani. Huyo ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia furaha, ninasikia kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Uko pamoja na mimi. Haleluya. Praise the Lord. Kuna jambo nataka uone hapa, jambo mzuri ambalo litakubariki kabisa. Haleluya. Shalabozita rekalabayatalaba.
28:3 ya Mambo ya Nyakati. 23, 28:3. Hallelujah. Inasema namna gani? Ah, shalom. Verse 3 inasemaje?
Mambo ya Nyakati
3.
Biblia inasema, lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa jina langu, sababu wewe umepigana vita na umemwaga damu.
Endelea verse number 4.
Hata hivyo Bwana Mungu wa Israeli amenichagua mimi kutoka jamaa yangu yote niwe mfalme juu ya Israeli milele. Alimchagua Yuda kuwa kiongozi, na kutoka katika nyumba ya Yuda akaichagua jamaa yangu, na kutoka katika wana wa baba yangu ikampendeza kunifanya niwe mfalme juu ya Israeli yote.
Amen. Anasema ya kwamba lakini Mungu aliniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita nawe umemwaga damu. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele, kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu, na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya baba yangu, na miongoni mwa wana wa babangu aliniridhia mimi ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekutawaza wewe. Bwana amekuinua wewe ili uwe mtawala juu ya Israeli, ili ukaweze kuingia katika baraka hizi, ili ukaweze kuona ukuu wa Bwana na mema ambayo Bwana anatenda katika taifa hili la Kenya na katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuna sababu zingine zozote zile ila kumrudishia Bwana shukrani. Bwana amekuchagua. Bwana amekuchagua. Nataka uinuke kwa miguu zako umwambie Bwana ni asante hata kwa kunichagua. Ni kati ya wengi, ni kati ya wengi Bwana ametuweka ili tukaweze kurithi na kuona wema wa Mungu. Haijakuwa kawaida. Kuna wale ambao wangekuwa mahali tuko, lakini Bwana aliona ni vizuri mimi Karanja Mark na wewe ili ukaweze kuingia katika baraka hizi. Mwambie Bwana ni asante kwa uweza wako mkuu. It is not by your power. It is not by your goodness. Sio kwa wema tu wangu Bwana, lakini Baba umenichagua mimi. Baba uliona nini? Baba ukaniweka katika baraka hizi. Ninakurudishia utukufu, ninakurudishia uweza, ninakurudishia utukufu. Asante Bwana, asante Jehova. Shalamanalede Rakaya daramosete Yala boshentala bobosa Yala la bosete de Yala la base kara bosaya Rashantala da bubusi Rakashantala de Maketa kalinda yazu kandidi yada Rasha da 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 Rasha da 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 bu sangi di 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 Rasha kete kete kele da da Kama seta yada Rakasheta la boyanta. In the name of Jesus. In the worship the Lord. Thank the Lord somebody.
Worship the Lord. Glorify the Lord. Worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord. Bwana amekuinua, Bwana amekupa jina. Wewe ni kama Sulemani, amekuweka kurithi. Somebody worship the Lord. Somebody exalt his holy name. Mwambie Bwana asante kwa umbali. My God and my Father, my Redeemer and my Maker, I worship your name. I worship your name. I worship your name, Jesus. I worship your name, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Almighty God, mighty Father, mighty Redeemer, everlasting Master, Lord of heaven, we love your holy name. We worship your holy name. You deserve all the glory. You deserve all the honor. Mighty Father, mighty Jehovah, how is your name? Lord, I love you. Lord, I worship you. Lord, I glorify you. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Baba yetu, nakushukuru maana unatufanya na umetuneemesha kuwa kama Sulemani, kuingia kwa baraka za baba yetu. Umetupa amani ili Baba kutustawazisha na kutufanya tuwe wakuu. Umetupa amani inayoshinda amani ya wanadamu. Baba, tunakuinua Mfalme. Kuna wengi walitamani lakini hawakuweza, lakini sisi Baba umetuwezesha. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunakuinua kama wana Solution, tunakuinua kama watoto wako. Pokea sifa na utukufu kwa Kristo aliye Bwana wetu, tunaomba na kuamini.